Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Washiriki wa mbio za Rock City Marathon msimu wa 9 wameenda nyumbani wakiwa wamejawa na tabasamu tele. Hii ni baada ya kutunukiwa zawadi kemkem ikiwemo pesa taslimu, vyeti vya ushiriki na sare Oktoba 28, 2018. Mashindano hayo yaliyowashirikisha watu zaidi ya 3,000 kutoka ndani na nje ya Tanzania yametia fora zaidi ikilinganishwa na msimu uliopita 2017. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Zeno Ngoi amesema kamati yake ilikuwa imejiandaa vya kutosha katika kuhakikisha kwamba kila kitu kipo kwenye mstari, na amewashukuru watu wa jiji la Mwanza kwa kuonesha ushirikiano wa dhati.
Mwanza ni mji ulio karibu sana na hifadhi ya taifa Serengeti ikilinganishwa na Dar es Salaam, Nairobi na Arusha. Hivyo kuna haja ya uwepo wa jitihada za makusudi kabisa kuhakikisha kwamba tunautangaza utalii wa jiji hili la Mwanza, kwa sababu vivutio ambavyo tunavyo ni vingi na viko karibu na mji wetu. Tukifanikiwa kwenye hili, faida zake hazitabaki katika mkoa wa Mwanza tu, bali zitaonekana katika mikoa yote ya kanda ya Ziwa, kwani watalii watakuja kuwa wengi, manunuzi yataongezeka, wingi wa watu utaongezeka, lakini vile vile wafanyabiashara wa mikoa hii hasa kanda ya Ziwa wataendelea kufaidika na wingi na uwepo wa watu hao kutoka nje ya nchi. Ndugu mgeni rasmi, uwepo wa Ziwa Victoria katika kanda hii ni fursa tosha, si tu kiuchumi bali pia kiutalii, kwa kuwa uwekezaji ukifanyika zaidi katika mikoa hii itafanyika na utalii wa kimazingira, kihistoria na hata utalii wa picha. Hifadhi ya Saanane na Rubondo pia zinaweza kuleta faida zaidi ikiwa tutaongeza nguvu katika kuzitangaza sambamba na kuboresha miundombinu ya usafiri ili watu waweze kusafiri kwa wingi kwenda kwenye vivutio hivyo.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye pia amekuwa mshiriki na mgeni rasmi wa mbio hizo amesema mazoezi ni muhimu kwa kila binadamu kama njia ya kujikinga na maradhi nyemelezi.
Ujenzi. Lazima yale maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ya kufanya mazoezi kila Jumamosi, lazima hii kitu ni lazima sasa, sio tukae tukawa tunatoa visingizio, lazima sasa tufanye, na tumekubaliana na NMB na benki zingine FMB na wengine, tutakaa ili kwenye mkoa wetu tufufue hii dhana ya mazoezi na haswa kupitia riadha na michezo mingine. Mimi nafikiri utimamu wa miili yetu utachangia sana kwenye uwezo wetu wa kufanya shughuli zetu mbalimbali binafsi au hata za makampuni, hata za kijamii ambazo tunashiriki. Na mimi nafikiri msingi na sekondari yanashiriki zaidi. Tuwaone watoto wetu wa shule za msingi na sekondari wanashiriki zaidi kwenye hizi mbio, itakuwa na maana zaidi. Mimi nafikiri hilo ni kubwa.
Hata hivyo, mbio hizo kwa asilimia kubwa washiriki kutoka nchi jirani ya Kenya wameshinda nafasi nyingi ikilinganishwa na washiriki wengine kutoka Rwanda na Tanzania.
Kutoka wa 4 mpaka wa 10 ni 500,000. Wa 9 Rasina Kiboino, Kenya. Anaitwa Nancy Rotichi, Kenya. Otero wa 7. Wa 6 ni Raheli Kimaiyo, Kenya. Ni Lineti Mokaja, Kenya. Doris Omar, Kenya, 500,000. Ni Sara Yona kutoka Kenya, amekimbia masaa 2 na dakika 51 na sekandi 00. Kiprotich masaa 2 na dakika 48 kutoka Kenya amepata Tanzania shillings milioni 2 cash. Full marathon ni Naomi Jepongetichi amekimbia masaa 2 na dakika 44 na sekandi 19, anatoka Kenya, anajipatia jumla ya Tanzania shillings milioni 4 cash mkononi.
Kutoka viwanja vya Rock City Mall hapa jijini Mwanza, naitwa Jonathan Musa na hii ni MCL Sport.